Ya nkuko mubizi ndi muri Tanzania, ni DJ 5 plus 257 nkuko mubizi nama ndabazanira bishasha no musi ndikubona umuririmbyi benshi mwari mwiteze, mwari munyoteye kumubona, ni ALIKIBA. Ndamusanze iwe guys, yanyakire neza sinobibabwira, ndibaza ararenze. Hama reka ndamuvugishe mu Giswahili kuko murazi ko ari mu Tanzania asanzwe yivuga Igiswahili, mugabo nkuko nzi nkunda Umurundi kazi kaba nkunda igihugu canje, ifo ko ntangura mu Kirundi kugira mwese muvyumve ko ndi Umurundi kazi, ndetse nambaye ubudede bwa buri kwiba ibara ry'idarapo ry'igihugu. Natumaini mko salama watazamaji wangu, watazamaji wa DJ Fine Plus 257 TV. Nipo na ALIKIBA kama mlivyoniambia, ukifika da jamani, mtatutafutieni ALIKIBA. Long time tujamuona, hajaongelea kuhusu Burundi. Sisi mafanzi yake tumemisi. Haya, nimewaleteni mambo mzima, uko poa?
Safi, mambo safi kabisa, safi kabisa.
Lakini bwana, asante kwa kutupokea kwako.
Ah, karibuni sana.
Ali, zungumza jambo kidogo na wafanzi wako kutoka Burundi.
Kwanza kabisa natamani kwenda Burundi sana kwa sababu imekuwa muda mrefu nimekuwa Burundi, na nakumbuka mara ya kwanza nilipiga sehemu nyingi sana, lakini since nimerudi tena katika game, sikumbuki ni sehemu gani na sehemu gani, lakini kiukweli Burundi ni sehemu ambayo nimemiss sana kwenda.
Na ukafanya collab na msanii wetu hiyo pia.
Lolilo. Nikafanya collaboration na Lolilo. Unajua Lolilo ni kama legend mwenzangu, so tumekuwa katika game muda mrefu sana na ilikuwa vizuri sana, alinipokea vizuri na akanionyesha Burundi.
Hadi sasa hivi kuna wasanii labda Lolilo mshakafanya naye hii miaka yote ambapo hukushawahi kusikia labda msanii mwingine wa Burundi au mziki wa Burundi unakuja kwenye sikio?
Yeah, na mara nyingi napenda kusikiza music. Unajua Burundi na Rwanda muziki wao inafanana kiasi kwa sababu lugha wanazungumza ni same language, so ni hivyo, lakini nasikiliza music tofauti sana, tofauti tofauti. Burundi ndio nasikiliza, Rwanda pia huwa nasikiliza muziki. Unajua muziki hauna lugha, ukisikia tu muziki wote ukikufurahisha unasikiliza hata kama uelewi. So yeah.
Kipindi kile kwenye ule wimbo wa wewe na Lolilo umeimba Kirundi, yale maneno unayakumbuka au?
Kidogo I'm not sure kama naweza kuimba yote. Ehirungu rigiye kunyica gukubura vyondoye umutima, yeah. Hivyo.
Kweli. Sasa ulikuwa unajua maana yake au umeimba maneno romantic pia za Kirundi?
Nasikia ni maneno ya mapenzi, lakini niliambiwa maana yake kipindi kile, lakini sikujua nasema nini so far, sijui ni kitu gani nazungumza.
Naweza kusema ALIKIBA kwa upande wetu, upande wa Burundi, wewe ni msanii ambao umekuja umefanya collab kama ile, umeimba kwa Kirundi, watu wakakupenda sana, lakini ulivyotupotea hadi sasa hivi unasema umemisi Burundi. Yaani aishi uje. Kiba umekaa muda mrefu sana. Umekaa muda mrefu uko kimya. Why? Upande wa muziki. Ila kwenye football tunakuona sometimes pictures ukipost Instagram, tunaona football bado unaendelea, lakini muziki umetususa jamani.
Now nilijiengage na football kwa sababu ya business, I'm a businessman now, lakini vile vile nafanya muziki. Niko serious, ni musician, I'm not a footballer. Nilikuwa nimejiengage tu na football kwa sababu ya business yangu ya energy drink, na sasa hivi tutakuja vingine zaidi tofauti na ile, ila mimi ni mwanamuziki na bado wataona kuona kazi zangu nyingi tu. Nilikuwa nimeteka gap kwa sababu ya Kings Music. Kings Music walikuwa wanahitaji kuingia katika industry ya muziki, watu waweze kuwafahamu. I believe huko Burundi, wafans wa Burundi wapenda muziki, watu wangu wa nguvu wanapenda muziki wa Kings Music.
Sana tu.
Yeah, kwa hivyo hata kama siku nitakuja nao pamoja. Kiukweli hiyo ndio ilikuwa the main sababu, kwa sababu nilikuwa sio ni sababu ya mimi kutoa muziki na wao watoe muziki, itakuwa tunaenda kugongana huko kwenye market. So lazima mimi nitulie niwaangalie wanafanya vipi, na alhamdulillah wanaendelea vizuri.
Kiba ni msanii ambao hupendi kuonekana kwenye labda hizi skendo skendo za mitandaoni, like tukizungumzia Instagram, kwa sababu tukiwa Burundi tunapata sana Instagram za tunafollow wasanii wengi wa Tanzania, tunaangalia vipi wanaendaje. Hatupendi kukuona wewe ukiwa kwenye skendo skendo hizi. Why Kiba haipo kwenye skendo skendo?
Zamani ulikuwa ushai kusikia naitwa ALIKIBA for real. Ushai kusikia hiyo?
Yeah.
Mi naamini kwamba mi niko real sana. Unajua maisha mengi ya wasanii haswa haswa Tanzania, wengi wanakuwa wengi wao, sio wote, wengi wao wanakuwa wana fake lifestyle. Ukifake lifestyle, sasa wale watu ambao wanakufuatilia unawadanganya, lakini muda mwingine wanapenda kuona vitu ambavyo wanafanya, like kama unaongopa labda una kitu fulani au unafanya una nini au unasema kitu fulani, unaelewa? Yani ni kucheza tu na akili za watu, lakini sasa ukiwa mkweli kidogo kama hawapendi, unaelewa? Hawapendi au hawawezi kufuatilia mpaka wadanganye. Lakini kiukweli mi napenda kuwa real, niongee vitu vyangu, nifanye mambo yangu ambayo yako very positive. Sipendi vitu nafanya vikanishushia heshima. Ni vizuri nife, ni bora nife nikiwa naheshimika kuliko kufa afu watu wataniongelea vibaya wakasema kufa umekushusha thamani, umeonekana labda mtu fulani haufai. Lakini siku nimeacha jina langu, lakini na heshima iko kwamba nilikuwa mtu fulani ambaye anajiheshimu. Yeah.
Tulipromisiwa kuweza kutuletea drink Mofaya Burundi.
Yeah.
Yeah. Ratiba hizo zimeishia wapi?
Kama nilivyosema, nilikuwa nimechukua hiyo break kwa sababu ya business ambayo nafanya, so tumefanya research sehemu zote, hata Burundi vile vile. Nilituma researchers wangu ambao walikuja kufanya, watu ambao wanahakikisha drink iko katika kiwango bora, kwa sababu kila nchi ina viwango vyake vya sukari labda, naelewa vitu kama hivyo. Kwa hivyo tayari na Rwanda vile vile. Sasa hivi tunataka tuelekee Kongo, tukishamaliza tuna launch kwa pamoja sehemu zote, mnapata vinywaji.
Na idea hiyo ya kuweza kuunda lebo King Music imeanzia wapi?
Ilianza zamani, ilianza zamani sana, lakini unajua kipindi cha nyuma, mambo ya social media. Unajua social media ina boost vitu vingi. Kwa sababu watu wana follow social media. Sasa hivi watu wanaishi maisha ya social media. Hata ukikaa unaweza ukawa unaelewa kitu gani kinaendelea Burundi, kitu gani kinaendelea Amerika, kitu gani kinaendelea kwa sababu ya social media. So before social media haikuwa very hiyo high katika nini, unajua. Lakini sasa hivi imechangamka kutokana na watu wanaishi maisha ya social media. Lakini before Kings Music ilikuwepo, ila sikuipa jina ya Kings Music, nilikuja kuibadilisha baada ya kurudi mimi katika game. Lakini nilikuwa na Kings Music, nilikuwa na wasanii kama ALIKIBA, kuna wasanii wengine ambao niliwaacha vile vile. Singependa kuwaongelea, lakini hawa wapya ambao ni create mimi mwenyewe sasa hivi nikawatengeneza. Yeah, nikaona ni important kwa sasa hivi waweze kutoka, kwa sababu utakachokifanya kidogo tu kitakuwa kikubwa kwenye social media. So nikaona it's time.
Bado King Kiba, bado ALIKIBA ungali kwenye ile lebo ya Sony Music.
Yeah, niko Sony Music, niko Sony Music Africa. Yeah, niko Sony Music Africa.
Na lebo pia iko kwenye Sony au ni wewe peke yako?
No, mi niko kwenye Sony Music Africa, lakini vile vile niko na kampuni ambayo inasimamia kazi zangu, Rockstar 4000. Vile vile nika create label ya Kings Music. Kwa hivyo vitu vina relate vyote.
Unajua kuna mtu anaweza kuwa anaangalia kipindi labda amelala, lakini sauti yake ikamshtua, akasema ha, huyu si fulani huyu, acha niamke nimsikie.
Unamaanisha nini? Niimbe?
Nilichokimaanisha umesikia.
Unataka kuimba? Niimbe? Ah, okay. Nyimbo gani unataka niwaimbie watu wangu wa Burundi?
Umeshatuimbia kipande cha nyimbo ambayo ifanywa na msanii wetu Lolilo. Unaweza kutoka kuimba nyimbo nyingine la Chekecha, Aje, Seduce Me, zote tunazijua hata kadogo.
Ipi?
La kama kadogo.
Mwaka jana, okay. Kadogo, okay, sawa. Akaja bongo keroro akidrinka na yumba yumba keroro nasikia mi love sio kidogo, anaweza love anakosha kwa vile vile anavyodanso. Ah.
Inasemekana wimbo umemwimbia mkeo. Sababu ni Mkenya.
Ukisema anatoka Kenya, okay.
Yeah, naweza, haina shida hata kama watu wakifikia kama nimemwambia mke wangu, sababu ni mke wangu. Lakini nimezungumza vitu ambavyo mke wangu hanywi pombe. Na mke wangu sio kadogodogo. Lakini nimezungumza tu kwa sababu imeleta flavor fulani, na hiyo nyimbo nilirekodia Kenya, japokuwa inspiration yake ilitokea hapa hapa Tanzania, nikaenda Kenya nikairedo and then ikatoka.
Shukrani sana ALIKIBA. Labda neno la mwisho kuweza kuwapia watazamaji wa DJ Fan 257 TV.
Nabakunda cyane sana tu. Watu wangu Burundi, na nataka kushukuru sana kwanza DJ Fanny na kwa interview hii, na vile vile wakae tayari wataniona Burundi hivi karibuni, kwa sababu tayari nimeshakuwa na timu yangu salama, tuko tayari kwa ajili ya kazi yoyote ambayo itakayotokea ndani ya Burundi. Lakini vile vile mziki mpya unakuja kwa Kings Music pamoja na mimi video. Natamani siku moja nije Burundi nifanye video kwa sababu yeah, sana sana niliona tamani siku moja nije na nikae kidogo nitazame Burundi vizuri, nizunguke.
Na tuna location nzuri nzuri. Yale mambo yako kula mchopo. Karibu tena mkeke pia.
Yeah, mchapora mkeke, yeah.
Yeah.
Ndio, chakula kitamu sana.
Nakukumbuka. Yeah.
Sawa sana. Yeah, kwa Mungu nimemiss kula hivyo vyakula. Yeah, so yeah.
So tunataka kusema karibu sana.
Nashukuru sana, asante, nitakuja.
Haya. Thank you guys. Tutaonana tena kwa next interview labda ya msanii mwingine. Nawapenda sana. Kama nilivyosema, arabakunda cyane.
Ehe.
Tunawapenda sana.
Tunawapenda sana.
Tunawakunda cyane.
Tunawakunda cyane.